Mara nyingine mtunzi na msimuliaji wa simulizi mbalimbali, naye si mwingine ni John Donatus akishirikiana na Ima Graphics wanakuletea simulizi mpya iitwayo Wasakatonge. Usisite kutembelea chaneli yetu ya YouTube ya Simulizi Zetu kwa simulizi mbalimbali. Karibu. Mchagua jembe si mkulima. Baada ya kukosa mkopo wa kwenda chuo kikuu Sauti Mwanza mwaka 2018, nilikuwa msakatonge pale jiji la Mwanza kwa muda wa mwaka mmoja, nikitumia nafasi hiyo kufahamu maeneo mbalimbali kupitia kuhudhuria mnada, huku nikiwa na kitambulisho cha mfanyabiashara mdogo nilichochukua pale ofisi ya kata ya Buhongwa kwa nyekundu mbili. Niliuza nguo, niliuza urembo na hatimaye niliuza vyombo ambavyo vilikuja kunipatia hela zilizonifanikisha kufika pale UDOM ndaki ya elimu. Changamoto zote wapitiazo wasakatonge na zifahamu kwa kiasi fulani. Hakuna taifa bila wasakatonge. Afrika, Afrika, Afrika. Waafrika wenyewe hawaamini kama walizaliwa Afrika. Ndiyo maana hata viongozi wa mataifa makubwa duniani hudai kuwa Afrika bado inahitaji kutawaliwa, kwa maana fikira zao za ukoloni bado zipo kwa Waafrika. Ndiyo maana ni nchi chache tu za Afrika ambazo hazijakopa katika Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Ulimwenguni. Waafrika wanatamani kuwa wazungu, lakini wazungu wenyewe hawatamani kuwa Waafrika. Wasakatonge pia wapo kule Mumbai, Moscow, Rio de Janeiro na hata kwingineko. Wasakatonge kwa Afrika utawakuta Kampala, Bujumbura, Addis Ababa, Dar es Salaam, Nairobi, Kinshasa, Mogadishu na kule Sudan. Hawa wasakatonge husaidia kukuza uchumi wa mataifa yao. Tena wengi wao ni wale wenye elimu ya chuo kikuu na kati. Kwa kipindi hiki ambapo kuna ukosefu wa ajira kwa vijana wengi wa Kiafrika. Wasakatonge wengi hutumia akili zao kuwa wabunifu na kujenga vibanda vyao karibu na maduka makubwa. Na wasakatonge wasachi huweza kuzunguka huku wakiwa wamezivalia biashara zao katika sehemu za mwili, hujiita machinga. Wasakatonge hawa hunyeshewa na mvua, hutukanwa na wakati mwingine hufukuzwa mjini kupelekwa pembezoni mwa miji. Hapa wale wa Mwanza na Dar es Salaam watakuwa wanakumbuka vizuri. Wengine huandamana kwenda Ikulu kupinga utawala ulioko madarakani. Wale wa Kenya watakuwa hawajasahau, yaani wasakatonge wana. Kila mtu ni msakatonge isipokuwa ni kutofautiana viwango. Kila mmoja na njia yake ya kutafuta tonge. Je, umetumia fikira tunduizi kwenda kumgubuzi aliyeshikilia makali? Ndio wasakatonge hao hao waliopoteza maisha. Tambua kuna mwanaharakati ambaye ni msakatonge na msakatonge mwanaharakati. Maisha ni chaguo. Chaguo lako ndio usakaji wako wa tonge. Wasakatonge hawachagui kazi, bora kazi hiyo isiwe kazi haramu. Kazi ni kazi, bora ikupe tonge. Ukitaka kuwa msakatonge ni vizuri kuacha umwamba. Shida haina umwamba, njaa haina umwamba. Chaguo sahihi la njia ya kukupa tonge ndilo njia ya kukondolea umaskini. Utasikia. Kuoa bado. Nipo nipo, nitaoa baada ya taoa bado sijakuwa.
Nitaoa nikipata ajira ya serikali. Kwa sasa maisha ni magumu. Huyu ni mwanaume mwenye umri wa miaka 34, anatarajia kuoa akipata ajira. Je, unafahamuje kama ajira nayo inakusubiria upate jiko ndipo upate ajira? Maisha ni hatua kwa hatua. Ndio maana kila hatua dua. Ugumu wa maisha usikufanye kushindwa kutekeleza mambo kwa wakati. Na wala usitumie elimu ya shule kutafuta maisha ya mtaani. Mimi nitaolewa na mwanaume mwenye pesa, mali, magari na sitaki shida. Kama hana aniache. Hiki ndicho kinaua vijana wengi wa Kiafrika. Wakati ukiwaza na kuongea hivyo, je, unafahamu kuwa unaweza ukampata ukaishi bila amani na ukapata ambaye hana hivyo vitu mkaishi kwa amani, raha na mstarehe? Wasakatonge kwa Afrika wengi wapo mjini, lakini sio mjini tu. Wasakatonge wapo hata vijijini, wapo viwandani, wapo barabarani, wapo shambani, wapo majarubani, wapo angani, wapo hotelini na wapo uwanjani. Hawa ndio wanaokuza uchumi wa nchi, kwani kazi zao zinaingiza pato la taifa sekunde kwa sekunde, na mfano ni mawakala wa mitandao. Wasakatonge wana majonzi, huzuni na simanzi mioyoni juu ya kuporomoka kwa ghorofa la wafanyabiashara pale soko la Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 11 2024. Kila msakatonge ameumia sana. Japokuwa serikali ikishirikiana na wananchi imeweza kuokoa wasakatonge zaidi ya 35 wakiwa hai, huku ikiripotiwa vifo 13. Rafiki yangu aliniambia pale Kariakoo walio wengi ni vijana, kama si vijana unakuta wana watoto wawili au mmoja. Kuna mshikaji wangu aliyesomea Unyanyembe sekondari pale Tabora, alikuwa akitutembelea pale Milambo kwenye mambo ya Fema, naye alikuwa na kibanda ama fremu kama wengine waitavyo kwenye ghorofa ile. Naumia sana maana siko naye mpaka tena hii. Ikumbukwe Mheshimiwa Rais Samia amemwagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anayehusika na masuala ya majanga kitaifa kushughulikia mazishi na ameagiza jeshi la polisi kuchunguza chanzo cha kuporomoka kwa ghorofa hilo. Nami nikiwa msakatonge naungana na wasakatonge wengine kuwapa pole wale wote waliofikwa na janga hilo. Roho za marehemu zipumzishe mahala pema peponi. Hakika wamekufa katika upambanaji, wakipambania familia zao, ndugu zao na hata taifa lao. Ulikuwa nami mtunzi John Donatus na msimuliaji wa makala hii ya Wasakatonge. Unaweza kunipata kwa namba ya simu 07570 65 mwisho 155 au kwa mitandao ya kijamii John Donatus. Usisite kutembelea chaneli yetu ya Simulizi Zetu na uweze kupenda, kutoa maoni ama kubofya kengele.